إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, khutba yetu ya leo itakuwa na unwani tarbiyatun nafs ala al-ibada, malezi ya nafsi juu ya ibada. Khutba muhimu, isipokuwa ninaloliomba tofauti mtakayoipata kwenye khutba yangu, naomba samahani kulingana na hali yangu ya kiafya, lakini kitwa na maudhui yenyewe utaonesha sisi ni maudhui muhimu, kwa sababu kwa kule kupatikana mafungamano ya nafsi na ibada. Angalia mwanadamu kwa nafsi yake, kwenye mafungamano yake na ibada, kwenye kufungamanisha moyo wake na ibada, kwenye twaa ya kumtii Mola wake, mawili: ima kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Mawili, ima mwanadamu afaulu kwa kutakasa nafsi yake kutokamana na kumtii Mola wake, na ima mwanadamu aingie kwenye hasara kwa kule kwake, kwa kuifanya nafsi yake ivie kwa kule kukataa kwenye kumtii Mola wake. Sasa nafsi ima ifaulu kwa kutakasika nafsi, kwa kusimama kwa kufuata maamrisho Allah tabaraka wa taala, kwa kusimama kwa ibada, na ima nafsi iharibike, na ima nafsi iwe nafsi mbovu kwa kule nafsi kukataa kwenye kumtii Allah tabaraka wa taala kwa kufanya ibada. Mmoja tuambie kwamba wanafsu katifli, nafsi ni kama mwana, ni kama mtoto. Intahmilhu shabba ala hubbi radhaa wa intaftimuhu yanfatim. Huyo atuambie kwamba wanafsu katifli, nafsi ni kama mwana, kama mtoto. In tuhmilhu shabba ala hubbi radhaa, kila kitaka kuibembeleza na pasina kuiwekea nafsi mipaka kama mwana. Mtoto akiwa mdogo, kila ukimbembeleza sana kwa kumnyonyesha, ho atakuwa awe barobaro na iwe bado ataka kunyonya. Na nafsi ni hivyo hivyo, kwenye nafsi kuitelekeza, usipoiwekea mipaka na mafundisho kwenye nafsi, itakwenda nafsi kwenye kukulia kutaka ya maasia. Lakini asema wa intaftimuhu yanfatimi, lakini angalia mtoto ukimkatisha kunyonya, basi atakubali kukataa kwenye kunyonya. Kwa hivyo kama nafsi ukiipeleka kwenye mafunzo ya kisawasawa itakuwa vilivyo, lakini ukiitelekeza nafsi, nafsi itakwenda Na itakuwa kila siku ikiharibika kwa kule mwanadamu kuitelekeza nafsi yake na kuiacha nafsi yake. Inna Allah, hakika Allah tabaraka wa taala, qad imtadaha aqwaman bi annahum min al-abidin, hakika Allah tabaraka wa taala kasifu kaumu ya kuwa wao miongoni mwa wale wenye kumwabudu Mola wao. Faqala fi surati al-Anbiya, akasema Allah tabaraka wa taala katika suratul Anbiya aya 73, wakanu lana abidin, na walikuwa wao kwetu sisi ni wenye kutuabudu vilivyo inavyostahiki kuabudiwa. Kwa hivyo mwanadamu, ikiwa utasimama kwenye kumwabudu Mola wako, basi mwanadamu una sifa ya waliosifiwa na Mola wako. Sasa nafsi zastahiki kulelewa juu ya jambo ya ibada. Sasa wanazuoni wasema kwenye mingi walioyataja, nimenukuu mawili kulingana na wakati. La kwanza kabisa wanazuoni wasema al-istimraru ala al-ibada, ni mwanadamu kwenye kuendelea kwake kufanya ibada. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam fi alhadith alqudusi an rabbihi azza wa jalla, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithu alqudsi aliyoipokea kutoka kwa Mola wake mlezi aliyotakasika aliyotukuka, wama yazalu abdi, na hatoacha mja wangu, yataqarrabu ilayya binnawafili, ajikurubishe na kujikurubisha kwangu mimi kwa mambo ya sunna, hata ahibbahu, mpaka mimi huwa na mapenzi ya kumpenda yeye. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sema ni kwenye Allah tabaraka wa taala kusema ya kwamba na hatojikurubisha mja wangu kwangu mimi kwa kufanya ibada za sunna mpaka mimi huingiwa na mapenzi kwenye kumpenda yeye. Waacha la faradhi hapo, ina maana ya kwamba ukisimama kwa la faradhi min babi aula kwenye kupata pendo la Mungu. Lakini angalia katika hii hadithi ni kwamba mtu husimama na hakuacha kufanya mambo ya sunna mpaka Allah tabaraka wa taala kumpenda yeye. Wanazuoni watuambia sisi, wa kalimatu ma yazalu, na neno hili ma yazalu fi hadha alhadith, katika hadithi hii tadullu ala alistimrariya, hujulisha na kuonesha juu ya mtu kwenye kuendelea kufanya mambo. Ma yazalu, yani hatoacha mja wala hatostop mja, kwamba mwanadamu aendelee kwenye kufanya yale ambayo kwamba ni ya sawa. Sasa sisi kipimo cha kukomeka kutenda ni kimoja. Kipi? Wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Ni mwanadamu kumwabudu Mola wake mlezi mpaka ajiliwe na umauti. Hakuna kipimo cha kumfanya mwanadamu akomeke kutenda ifikie kiwango useme kwamba hapa mimi tosha. Kuna waliosema alyaqinu maana yake almaarifa, lakini si sawa. Alyaqinu maana yake almautu, ndiyo tafsiri iliyotegemewa na wanazuoni. Sasa sisi chenye kutukata sisi na ibada ni kifo, hakuna chingine. Huwezi kusema sasa mimi sitendi kwa kuwa hapa nilipofikia nimetenda na nina ujuzi kwenye kutenda, hapa tosha. Hiyo ni ghururi, na mwanadamu akitaka kuwa na ghururi kama hiyo huwa ni jambo ambalo kwamba la makosa. Lakini ilivyo kiusawa, mwanadamu utende, chenye kukutanisha kwako na kufanya ibada ni mauti ama ni kifo. Allahumma upoteze vinavyostahiki kwenye kuwekwa ili wewe upate kutenda. Mfano wake akili, ukiwa mwandazimu hapo masala mengineyo, lakini ni kwamba haipotei ibada ya mwanadamu wala mwanadamu hakomeki kutenda kwa kufikia wakati fulani ama kwa kufikia sehemu fulani. Angalia katika maneno ama hadithi ya Imran kijana cha Hussein, huyu asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza yeye, na vitabu vasema alikuwa na bawasiri huyu mtu.
Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya kuswali kwake baada ya ugonjwa wake huu. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, salli qa'iman, swali ile hali umesimama. Fa in lam tastati, ikiwa hutoweza, fa qa'ida, swali kwa kuketi. Fa in lam tastati, usipoweze, fa ala jambi, basi kwa kulala. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam atoa mafunzo haya kumpatia Imran kijana cha Hussein, kumwonyesha ya kwamba swali kwa kusimama, ikiwa huwezi swali kwa kuketi, ikiwa huwezi swali kwa kulala. Hii huonesha ya kwamba haikatiki ibada ya mwanadamu kwenye mwanadamu kumwabudu Mola wake mpaka kifo chenye kumweka mbali yeye na kufanya ibada. Lakini angalia hili la kifo, sote tunao uyakini wa kifo na sote hatuna shaka na kifo, na sote twajua kullu man alaiha fan, kila aliyoko kwenye mgongo wa ardhi ni chenye kuondoka na kumalizika. Lakini hakuna yakini iliyofananishwa na shaka zaidi kuliko yakini wa mauti ya makifo. Msikie mmoja atuambia, Umar ibn Abdul Aziz asema, ma raaitu yaqina, sikuona yakini ashbaha bishaki, iliyofanana zaidi na shaka, min yaqini nnasi bil mauti, kuliko uyakini wa watu kwenye kuamini mauti na uyakini wa mauti. Thumma, kisha, la yastaiduna lahu, kisha wao wasifanye istidadi kwenye kujiandaa na hayo mauti. Yani maana yake kaannahum fihi shakun, kama kwenye hicho kifo watu wanashaka nacho. Mwasemaje leo kwa yale tuyatendayo? Huweza ikawa ni kweli kana kwamba sisi tuna shaka na kifo, na kifo ni kitu ambacho kwamba hakina shaka, sote twajua tutaondoka na sote tutakufa. Lakini angalia kwenye mwanadamu kusimama kwake kwenye kumwasi Mola wake. Mfano ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, si tulitenda, walillahi alhamdu. Lakini baada ya Ramadhani kutoweka, kila shetani kwa mbuyu wake. Lakini haikomi ibada kwa wanadamu kumalizikiwa na Ramadhani. Mwangalieni huyu mmoja ambaye kwamba huitwa Hammad ibn Abi Suleiman. Huyu alikuwa ni mtu wanazoni wasema dha dunya muttasia, ni mtu ambaye kwamba ilikuwa walillahi alhamdu ni tajiri, ana uwezo, dunia imekunduka kwake. Wa annahu, na alikuwa yeye kana yuftiru fi shahri Ramadhan, ilikuwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani akifuturisha watu 50 miati insan, ilikuwa akifuturisha watu 50 miati insan. Ni idadi ambayo kwamba ni kubwa sana hii kwenye mwanadamu kutaka kusimama kwenye kufuturisha watu kama hawa. Lakini tuambiwa wa annahu, na hakika yake yeye kana yutihim ba'da al-Eid, ilikuwa akiwapa wao baada ya Idi, likulli wahidin, kila mmoja miata dirham, ilikuwa akimpa kila mmoja dirham 100, kila mmoja akimpatia dirham 100. Ilikuwa kwenye Ramadhani akifuturisha. Na Ramadhani ilipotoweka, ilikuwa mtu huyu akisimama kwenye kuwapa wale watu kila mmoja dirhamu 100. Ni kipimo hichi na tanabuhi ya kwamba haimaliziki ibada kwa wakati fulani mwanadamu kwenye kutenda, ila an taquma saa wa ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, mpaka kiyama kisimame ndio mwanadamu akomeke kutenda. Lakini angalia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mingi tuliyoyatenda. Kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani tulisoma Qur'an. Kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani tulifuturisha watu. Kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani tulitoa sadaka. Kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani tulisimama visimamo vya usiku kwenye kuswali. Swali liko kwenye Mbona baada ya Ramadhani tumeliata hilo, hatutaki kulifanya? Ina maana ya kwamba waliokuwa na njaa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani sasa hivi wanashibe, hawana tena njaa. Ni kwamba ikiwa tulihitimisha msahafu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, ina maana kwamba tusisome tena msahafu. Ikiwa tuliweza kusaidia na kufuturisha, na ikiwa tuliweza kusimama visimamo vya usiku, ni khalas, ni kwamba kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani mambo ndio likuwa yamekwisha, tumefunga chapter, hakuna lengineo. Hii ni kule kukosekana al-istimrar kwenye kuendelea mwanadamu kwenye kufanya ibada. Likikosekana hilo, itakuwa nafsi zetu bado hatujazilea kwenye malezi ya kiibada, na hapo ikiwa ni sampuli hiyo, itakuwa tumefeli. Licha ya kwamba mpaka sasa hivi tulipofika, siku na watu siku ya Idi mambo yao walifanya. Siku ya Idi ile, kesho ni Idi, usiku tayari watu panga ya kufanya, na watu walifanya ya kufanya, bali sitoshe mpaka kwenye siku ya Idi watu walifanya ya kufanya. Siku ya Idi kuna watu walikula marungi, na Ramadhani nzima hawakula marungi isipokuwa wale waliorehemewa na Mungu. Na kuna wengineo pia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna watu walikuwa baada ya kufuturu wakila marungi. Hata ingekuwa ndawa mpao na daktari, ningemwambia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani stopishe kwanza, baada ya Ramadhani nitaendelea na dawa. Lakini hukuweza kwa hilo, baada ya kufuturu ikawa tayari hula marungi. Kwenye siku ya Idi watu walizini, kwenye siku ya Idi watu walikunywa pombe, kwenye siku ya Idi watu walivuta bangi, kwenye siku ya Idi watu walicheza kamari, kwenye siku ya Idi hakuna dhambi ambayo kwamba haikufanywa. Na nikisema haya na kusudia Waislamu, sikusudii wengineo wasiokuwa sisi. Yao yao na yetu yetu. Sisi ni kuwekana sawa, na sisi kwenye kukumbushana ya usawa ili tupate kwenda kwenye usawa. Lakini ni kwamba maovu yalifanyika, watu walichefua mambo na mambo yaliharibika, kana kwamba wao ilikuwa Mola wao wa Ramadhani, lakini ni mafuhumu ya kimakosa. Mola wa saa zote na Mola ni wakati wowote kwenye sisi kumfanyia ibada, lakini tukifahamu ya kwamba man kana ya'budu Ramadhana fa inna Ramadhana kad fata wa anqadha, wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Yoyote yule ambaye kwamba ilikuwa ufahamu wake ni kwamba huabudu Ramadhani, basi Ramadhani imemalizika, shakufa Ramadhani, shakwisha, ishakwenda. Lakini yule ambaye kwamba lengo lake ni kumwabudu Mola wa Ramadhani, yuko hai, hafi. Ni sisi Waislamu kusimama ya usawa. Kisha ni ipi neema na natija kwenye sisi kumwasi Mola wetu? Hakuna natija ya masia, wala hakuna natija ya uovu. Uovu kukupeleka kwenye uovu, na kwenye uovu ni hasara tupu. Hakuna faida ndugu zanguni katika imani. Na haya sianzi mimi kusema, na haya husemwa siku zote, wala mimi si wa kwanza niliyoyasema haya, kuna waliotangulia, nami nimenena na watakuja na wengine nao watanena, lakini Waislamu tuko pale pale. Tubadilikeni kwenye mambo. Sisi kila kitu tumeoneshwa na Mola wetu. Sheria yetu haikuwata kitu, kila kitu imeweka wazi. La usawa tumeoneshwa hili ni sawa, na la makosa tumeoneshwa hili ni la makosa. Lakini baada tu Ramadhani kutoweka, kwenye siku ya Idi kuna watu hawaswali tena mpaka leo hivi hawaswali. Kuna watu kwenye kuswali kwao ni Ijumaa mpaka Ijumaa. Kuna watu yale waliokuwa wamejikataza kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, sasa hivi ni kana kwamba kwao mambo yako wazi, wameruhusiwa kufanya hayo. Wallahi sivyo Waislamu tunavyoenda.
Na twasikitisha kwa lugha nyingine, Muislamu kiwa utasimama kwa kuenda mwendo ambao kwamba sio mwendo wa kimakosa, wallahi sivyo, kwa sababu Muislamu ni mtu mwenye sharafu na Muislamu ni mtu ambaye kwamba ana katiba maalum inampeleka yeye, katiba ya Qur'ani. Kwa nini ufuate mwenendo usiokuwa mwenendo wa Qur'ani? Msikitiko na ni pigo. Lakini angalia wema miongoni mwa wema waliopita, mmoja ambaye kwamba ilikuwa swahibu yake Sufyanu Thauri, huyu asema kharajtu ma'ahu yauma idin, mimi nilitoka na yeye siku ya Idi. Faqala, akasema inna awwala ma nabda'u bihi fi yaumina hadha, kitu cha kwanza ambacho kwamba tutaanza nacho siku yetu hii ya leo, ghadhul basari, ni sisi kufunga macho. Tufunge macho tusione yale ambayo kwamba hayastahiki kuangaliwa. Si kuna watu kwenye mwezi mtukufu Ramadhani walitoka kwenye TikTok, mwezi umeonekana, kesho ni Idi, wamerudi kwenye TikTok. Wako hao. Kuna watu ambao kwamba walijiweka mbali kwenye kutizama ya haramu, lakini baada ya Ramadhani vibaraza imekuwa vile vile na kutizamwa machafu vile vile, bali mtu akiona yeye hatosheki kumdara na mwenzake kumwambia nawe angalia, sivyo ni makosa. Ikiwa kwenye Ramadhani tulitenda yanayostahiki kutendwa, basi na sisi tufahamuni baada ya Ramadhani pia tuwe na kule kuendelea kwetu kwenye kutenda yanayostahiki kutendwa. Kuna la pili talitaja baada jalsatul istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. La pili katika kuzilea nafsi juu ya ibada, rajaul qabuli, ni kule sisi kutarajia kukubaliwa na Allah tabaraka wa taala, kisha vile vile tuwe na kicho kwenye sisi kukataliwa yale tuliyoyafanya. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja kwenye aya ya Mungu, mke wake Aisha radhiallahu anha alimuuliza pindi aliposoma Aisha, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajlatun annahum ila rabbihim raji'un. Aya hii ni kwamba na wale ambao kwamba hutoa kile ambacho kwamba hustahiki kutolewa, na wale ambao kwamba walisaidia kwenye kusaidia kwa sadaka na mengineyo, lakini kisha nyoyo zao zikawa na hofu na kicho ya kwamba wao kwa Mola wao mlezi watarejea. Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ahuwa alladhi yazni wa yasriku wa yashrabu al-khamra? Ewe Mtume wa Allah, aya hii ya Mungu hukusudia yule ambaye kwamba alizini, aliiba na akanywa pombe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la ya binta Siddiq au ya binta Abi Bakar, sivyo hivyo hivyo unavyokusudia sivyo, lakini usawa ni kwamba arrajulu yuswali, ni mtu ambaye kwamba yuswali, yeye huswali, wayasumu, na anafunga, wayatasaddaku, na yeye hutoa sadaka, lakini kisha yeye yakhafu an la yutaqabbala minhu, ana kicho na babaiko ya kwamba yeye asikubaliwe kwa yale aliyoyafanya. Mtu simama kwenye kuswali, kuswali kisawa sawa, swala tano kwa wakati na kwa sharuti zake zote, na akaswali vilivyo. Na mtu akasimama kwenye kwake kutoa sadaka, na mtu akasimama kwenye kwake kufunga, lakini kicho chake kwa haya niloyafanya, sijui Mola wangu amenitakabali ama Mola wangu amekataa kwa haya niloyafanya. Hayo ndo twastahiki sisi kuiga. Lakini leo namna tunavyoyafanya mambo ni kana kwamba sisi hata hatujali Mola atakabali sawa Na Mola sitakabali pia sawa, kulingana na hali namna ilivyo. Lakini sisi tuambiwa masahaba ridwanullahi alaihim miezi 6 wakimuomba Mungu awafikishe wao Ramadhani, na miezi 6 baada ya Ramadhani kutoweka wakimuomba Mungu, Mungu atakabalie yale walioyafanya kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo sisi licha kwa miezi 6, hata kwa masaa 2 baada ya Ramadhani kutoweka, hata hatuna wasiwasi. Amali kwenye kutenda usikubaliwe, ni heri usitende, ni heri usitende. Kwa lugha nyingine twasema ni kama kujichokesha, na sisi mpaka tusimame kwenye kwetu kutaka kutenda, ili tuwe na ufahamu ya kwamba hivi tutendavyo Mola atatukubalia ama vipi. Waja Ijumaa kusikiza khutba na waja Ijumaa kuswali. Usiswali kwa watu uswali, hicho si kipimo. Kipimo ni kwamba na swali, Mola wangu amenambia swali na swali, lakini hivi ninavyoswali ndivyo Mola wangu atakavyo mimi swali. Hicho ndicho kipimo. Nafunga, Mola wangu amenambia mfunge, lakini hivi mfungavyo ndivyo Mola wangu atakavyomfunge. Yani Mola wangu atanikubalia kwa hii funga nilofanya. Mimi naenda haji, naenda kuhiji. Hivi kwenda kuhiji kwangu naenda, Mola wangu amenambia ni hiji, lakini hivi ninavyohiji Mola wangu ndivyo atakavyo namna mimi ya kuhiji. Ukiwa na hilo utakuwa na hofu ya kutenda kwako kisha usikubaliwe. Lakini kama hatuna hilo itakuwa hakuna kitu katika ibada zetu. Lakini angalia Hatimul Asam, huyu aliulizwa siku moja, kaifa takhshau fi salatika, vipi wawa na unyenyekevu na khushu katika swala yako? Asema aqumu wa ukabbiru lisala, mimi husimama na hupiga takbiri kwa lengo la kuswali. Wa atakhayalu alkaabata amama aini, na mimi hufanya kana kwamba Alkaaba hii hapa mbele yangu naiona. Wasirata tahta qadamai, na huifanya sirat iko chini ya miguu yangu. Waljannata an yamini, na huifanya pepo iko kuliani kwangu. Wanara an shimali, na hufanya moto uko kushotoni mwangu. Wa malakal mauti warai, na kisha mimi hujalia malakul mauti yuko nyuma yangu. Wa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie yeye, yataamalu salati, anaitaamali na kutizama swala yangu, nisije ikawa na swali kisha kama yule aliyoambiwa irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, hakika yako wewe hujaswali. Wa adhunnuha akhira sala, na mimi huifanya hii swala ni swala yangu ya mwisho. Mmoja alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia ya Rasulullah, allimni wa aujiz, ewe Mtume wa Mungu, nipa mimi mafunzo na elimu, lakini fupisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idha qumta ila salatika fasalli salatan muwaddi, pindi unaposwali kuswali katika swala zako, swali swala ya mwenye kuaga. Waonaje leo Ijumaa hii iwe unao taarifa ni Ijumaa yako ya mwisho, licha kufikia Ijumaa nyingine hata alasiri ufikii, utaiswali vipi Ijumaa ya leo? Hata imamu akipiga salamu utataka kulaumu imamu kwa kuwa swala imekuwa fupi. Kwa nini? Wajua ni Ijumaa yako ya mwisho ama swala yako ya mwisho, huna swala nyingine kuliko hii ambayo kwamba unaiswali. Utaiswali kwa umakinifu na utulivu. Kisha sema faukabiru llaha bitadhim, kisha napiga takbiri mimi na kutaka kumwadhimisha Allah tabaraka wa taala. Wa aqra'u bitadabburi, na nasoma mimi kwa mazingatio. Wa arka'u bikhudhu'i, na mimi narukuu nikiwa na unyenyekevu. Wa asjudu bikhushu'i, na nasujudu mimi nikiwa na khushu. Wa aj'alu salati alkhawfu min Allahi, na najalia swala yangu ni kicho cha kumwogopa Mola wangu kutokamana na madhambi yangu. Warajau lirahmatihi, Na kutarajia rehema zake. Thumma usallim, kisha napiga salamu. Wala adri, wala sijui, hal qubilat am la, swala yangu imekubaliwa ama swala yangu haikukubaliwa. Watu walikuwa na hamu kwenye kutenda, watu walikuwa na hamu kwenye kutenda. Hivi alivyoswali, ikiwa swala sampuli hii sichi kunena, hatuna swala. Ikiwa swala sampuli hii, sisi hatuna swala. Kuna msikiti fulani kuliswaliwa, imamu aliswalisha. Kwenye kuswalisha, baada ya salamu, vurugu likatokea kwa watu kushindana, ni nne ni tatu, grupu zikawa mbili. Kuna grupu waliosema imamu kaswalisha sawasawa, yuko swala ya alasiri, imamu kapata kwenye kuswalisha, imamu kaswalisha nne sawa sawa. Wengine wakasema la, kakosea imamu, imamu hakuswalisha nne, imamu ameswalisha tatu. Mmoja katoka kataka kuwa ni jaji na hakimu kutaka kuhukumu mzozo ulioko msikitini, akasema mimi hapa nasema ya kwamba imamu hakuswalisha nne, imamu ameswalisha tatu. Kipimo chako nkipi? Dalili nkipi? Ni ipi dalili yako ulioishika kwa hilo? Akasema mimi huwa nikifunga swala na imamu wanajalia niko bondeni, naingia kwenye tawakal naenda Lamu. Akipiga salamu imamu huwa tayari nishafika Mokowe, hushuka. Lakini kwa swala ya leo sikufika Mokowe, mmefika Witu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hawa wale ya kwamba hawana khushuu na hawana unyenyekevu kwenye swala zao, na hawana kipimo ya kwamba hivi ninavyoswali Mola wangu atakubali ama hakubali. Ali radhiallahu anhu asema tukimaliza khutba, kunu liqabuli al-amal, kuweni nyinyi kwenye kukubaliwa amali zenu, ashadda hamman minkum bil amal, iwe ina hamu zaidi kwenu nyinyi kuliko hata kutaka kutenda. Yani mwanadamu awe na hamu, hivi nitendavyo Mola wangu atakubali. Alam tasma'u llaha, nyinyi hamumsikia Allah tabaraka wa taala yakula pindi anaposema innama yataqabbalu llahu minal muttaqin, hakika Allah tabaraka wa taala huwakubalia wale ambao kwamba ni wacha Mungu. Yani na maana ya kwamba usipokubaliwa kwa yale unaoyatenda hujakuwa na daraja ya uchamungu, na ukikosa uchamungu khasira dunia wal akhirah, dhalika huwa al-khusran mubin. Umehasirika hapa duniani na umehasirika kesho akhera, na huko ni kuhasirika kuliko wazi. Na dalili moja ndugu zanguni ya kukubaliwa amali mwanadamu ni kule kwako kitenda jema. Mungu akikuwafikia kwenye kutenda jema baada ya jema, ni dalili ya kukubaliwa jema ulilolitenda. Na kipimo cha kutokubaliwa ni utendapo mema usiafikiwe kwenye kuendelea na mema, bali ukarudi kwenye kufanya maovu yale uliyokuwa ukiyatenda, ina maana ya kwamba hukukubaliwa. Kwa hivyo ni dalili tosha na ishara tosha kuonesha ya kwamba ibada tulizozifanya kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani Mola hakutakabali, na ni kipimo na ishara kuonesha saumu tulizozifunga kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani Mola hakutakabali. Lengo la saumu la'allakum tattaqun ni kufikia kwenye kilele cha uchamungu, na uchamungu juu ya maana pana iliyotafsiriwa na wanazuoni, tutosheke na maana ya Umar bin Abdul Aziz asema, laisa taqwallahi biqiyami llaili wala bisiyami nahari walakin taqwallahi tarku ma harrama Allah wa adau ma aftarada Allah. Haukuwa uchamungu peke yake, ni watu kwenye kufunga michana na watu kwenye kusimama visimamo vya usiku, bali uchamungu ni mwanadamu kwenye kutekeleza aliyofaradhishiwa na Mola wake na mwanadamu kuepuka aliyokatazwa na Mola wake. Mbona baada ya Ramadhani uovu ni ule ule? Ina maana ya kwamba ibada yetu hata funga yenyewe Mungu hakutakabali.
Mungu hakutakabali kwa sababu haikutujenga saumu na hatukufika kwenye kilele cha saumu. Leo machafu vile vile, mpaka Ramadhani nyingine itakapokuja wanadamu utakuwa tuko vile vile. Na ni nani mwenye garantii kwenye kufikia Ramadhani inayokuja? Twafa namna tunavyokufa, twaondoka namna tunavyoondoka. Tusisahau ndugu zanguni, aya hii nimeisoma sana hapa, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allahi thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni siku utakaorejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala. Sote tutarudi, hakuna mambo ya upuzi upuzi, wala kwa Mungu hakuna ya hatihati, wala kwa Mungu hakuna ya binabina. Kwa Mungu kitenda mema utapawa mema, kwa Mungu kitenda maovu utapawa maovu. Starehe tu hapa ya dunia mwanadamu akiipata tu, tasikia mtu kwambia alhamdulillah, alhamdulillah, furaha tele. Alhamdulillah nini? Nimepata mwana baada ya miaka 10, ama mwanangu amepata maksi nzuri kwenye KCSE ama KCPE, furaha baba amekushika. Familia hufanya pati na kusherekea, amepata 350 kwa kuwa kafaulu kwa kipimo ulicho nacho wewe. Lakini hivi furaha ya kufaulu mwanako KCPE na KCSE hii sawa sawa na furaha kwa Mola wetu kwenye sisi kuingizwa peponi. Fa'tabiru ya ulil absar, mambo tutieni akilini na mambo tuzingatie. Leo tupo, kesho hatupo. Langu halikufai na lako halinifai, langu langu na lako lako. Hicho ndicho kipimo. Mwenye kufanya man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Yoyote mwenye kujitendea mema hujitendea mwenyewe, na yoyote mwenye kutenda maovu hujitendea yeye mwenyewe. Na hakuwa Mola wako mlezi ewe Muhammad ni mwenye kuwadhulumu waja wake. Sote tutalipwa kwa yale tuliyotenda, kama mema ni mema na kama maovu maovu. Tukomeni hapo kwa leo. Namwomba Allah tabaraka wa taala tuwafikie kila la kheri. Namwomba Allah tabaraka wa taala azibadilishe nyoyo zetu ziwe ni nyoyo zenye kuathirika pindi tunapopata mawaidha yake na pindi tunaposikia maneno yake. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jam'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi mujaddadadan ma'suman. Allahumma alif bayna qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha ma batan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salat.